Tuliuanza vizuri tukiwa na malengo ya kupata msimu bora zaidi ya ule ambao umetamatika. Na kilichotokea ndicho ambacho nyinyi mmekiona kwamba kila mtu anaiona kwamba imekuwa ligi ya kipekee sana. Kwa hakika tulichokifanya sisi tuliongeza nguvu kwenye usimamizi na uendeshaji, lakini pia klabu zetu kitendo cha kupata udhamini ziliongeza nguvu kwenye kusajili wachezaji bora, kuajiri makocha bora na maafisa wengine wa ufundi, na mwisho wa siku tukapata huu msimu bora. Kwa kifupi, hakuna namna tunaweza tukasema hatujawa na msimu wa kujivunia. Huu ni msimu wa kujivunia sana kwetu. Yeah.
Bila shaka mipango kuelekea katika msimu ujao ni ipi?
Mipango kuelekea msimu ujao wa ligi ya Championship ya NBC ni kuwa na msimu bora kuliko huu. Yaani sisi mshindani wetu ni sisi wenyewe. Tukimaliza msimu tunaketi chini, tunaangalia wapi tulipatia, wapi hatukupatia, alafu ndipo tunaenda kufanyia kazi yale maeneo ambayo hatukufanya vema. Kwa hiyo mshindani wetu sisi namba moja ni sisi wenyewe. Kwa hiyo hapa tunaenda kushindana na ubora ambao tumeuonesha msimu huu, tunakwenda kuuonyesha maradufu msimu ujao.
Pengine timu ambazo zitashiriki msimu ujao wategemee kuongezeka kwa baadhi ya zawadi na vitu vingine.
Kwanza sisi tunapambana siku zote kutafuta wadhamini, si ndio? Kwa hiyo tunaamini safari hii tuna wadhamini wawili, Benki ya Taifa ya Biashara NBC pamoja na TV3. Ni matumaini yetu kwamba msimu ujao tutakuwa na wadhamini zaidi ya hawa. Wadhamini wanapoongezeka, hilo ni jambo kubwa, kwa sababu mkwanja ukiingia popote pale mambo yanabadilika, mambo yanakuwa mazuri.
Boymanda, mmefanya kazi kubwa mpaka kutamatika kwa hiki ambacho kinafanyika siku ya leo. Nataka unisikie kutoka kwako rai yako kwa mashabiki wa soka, mashabiki ambao wanafuatilia ligi ya NBC na ligi ya Championship.
Mimi ni washukuru kwanza kwa namna ambavyo wamekuwa pamoja nasi, wametuziunga mkono klabu zetu. Hadi leo walikuwa hapa uwanjani, japo hizi timu si za Dar es Salaam na hili tukio limetokea Dar es Salaam, lakini watu walijitokeza kuja kuangalia hili tukio. Tuwashukuru wanahabari nyie, mmekuwa wadau wetu wakubwa, mmekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka leo tunatamatisha hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wadau ni maua mengi kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na wito wetu kwao ni kwamba wasituache. Msimu ujao utakuwa bora zaidi ya huu, wawe pamoja na sisi msimu ujao, ili baada ya miaka michache hii ligi tuione sehemu tofauti kabisa na hapa ilipo sasa.
Nataka kusikia kutoka kwako Boymanda, timu ambazo zimekuvutia katika ligi hii ya Championship.
Zote tu, mziki ulikuwa mnene sana, ligi ilikuwa ya moto. Ukiniuliza nani alinivutia hapa, siwezi kupata majibu. Kila timu ilionyesha ushindani, kila timu ilionyesha nguvu kubwa, iliwekeza nguvu kubwa kwenye kutafuta ushindi viwanjani, na ndio sababu mpaka siku ya mwisho michezo ya mzunguko wa 30 inachezwa, hatujui bingwa ni nani. Kitu ilikuwa ya moto.
Kwa tafsiri hiyo, huenda hii ikawa ndio ligi bora ya Championship kwa kushuhudia.
Tangu niione hii dunia sijawahi kushuhudia ligi ya Championship ya kiwango hiki. Quality ya Premier, wachezaji quality ya Premier, makocha wenye sifa za kufundisha timu za Premier ndio ambao walijaa kwenye klabu za Championship. Quality ya juu sijawahi kuiona. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa pumzi nione msimu ujao ngoma itakuwaje.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.